Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha.
Tungelikuwa wapi maisha bila Yesu Mwokozi? Hasara tupu. Tusiwe kama wale tisa wasokuwa na shukrani, tutendewapo mema tujifunze kumshukuru Mungu. Tusiwe kama wale tisa wasokuwa na shukrani, tutendewapo mema tujifunze kumshukuru Mungu. Neema mengi unatutendea, twashukuru sana, twashukuru sana. Asante, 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 walofungwa kwa magonjwa uwaponya. Asante, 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 tukushukuru Yesu. Asante, tukushukuru Bwana. Asante, tukushukuru Yesu. Asante, tukushukuru Bwana. Asante.
Leo nataka tujifunze sadaka kwa jicho la kushughulikia tabia mbaya. Kushughulikia tabia mbaya. Magoti, unaongea nini? Nasema hivi, kuna watu wako hapa wananisikiliza, wana vitabia fulani ambavyo sio vizuri, wana vitabia vibaya. Yawezekana kuna mwingine ana mme wake ana tabia fulani ambazo mke hazipendi. Kuna wengine wana tabia ya uongo, anatamani kuacha uongo lakini ameshindwa. Kuna wengine wana tabia ya uzinzi, ni mzinzi tu, mke wake amemfumania mara nyingi kwenye simu yake, kila siku anaomba msamaha lakini anarudi kwenye yale yale. Na huyu mama amejaribu kumwomba Mungu sana, Mungu msaidie mme wangu, lakini kadri unavyoomba ndio hizo tabia zinazidi kuongezeka ndani yako au ndani yake. Kuna wale watu wana tabia ya ulevi, ni mlevi. Hata hapa tunavyoongea usiku amekunywa pombe. Hata hapa tunavyoongea juzi alikunywa pombe. Hata sasa yuko kanisani lakini ni mlevi, anakunywa pombe, anakunywa pombe. Watoto wake wanajua baba anakunywa pombe, mke wake anajua mme wangu anakunywa pombe. Amejaribu sana kutoka kwenye hizo tabia, lakini mpaka leo bado zinampa shida, bado zinampa shida. Mimi Magoti sijui wewe unayenisikiliza leo una tabia gani mbaya ambayo huipendi? Wewe unayenisikiliza leo una tabia gani mbaya usiyoipenda? Nataka tujifunze kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 31. Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 31. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Kwa imani Rahabu yule kahaba. Rahabu alikuwa na tabia ya ukahaba.
Rahabu alikuwa na tabia ya ukahaba. Na ukijaribu kufuatilia maisha ya Rahabu, Rahabu wa kwenye Biblia, utakuja kutambua ya kwamba hii tabia yake ya ukahaba ilikuwa ni tabia ambayo imeshakuwa sugu ndani yake, na maisha yake yalijengwa na ukahaba, yalijengwa na ukahaba. Hebu fikiria, Rahabu ni mtoto wako, alafu ni kahaba. Wewe kama ni mzazi ungejisikiaje ya kwamba una binti yako ni kahaba? Okay, yawezekana sio kahaba. Hebu niongee na mzazi mmoja anayenisikiliza leo. Yawezekana una mtoto wako ni mlevi, unajisikiaje? Unavyoona vijana wengine wanamtukuza Mungu, kijana wako anatukuza pombe, unajisikiaje kama mzazi? Unajisikiaje unapoingia kwenye ndoa, wengine waume zao wanaambatana na wake zao kanisani, alafu wewe mama umekuja kanisani peke yako, mme wako hata sasa hujui yuko wapi. Yawezekana yuko baa anakunywa pombe, unajisikiaje? Hakuna tabia mbaya inayoleta furaha kwa watu. Hakuna tabia yoyote mbaya inayoleta furaha kwa watu. Eti unasema, ah, bwana najivunia sana kwa sababu mtoto wangu ni mwizi. Yaani na furaha sana kusikia mtoto wangu ni mwizi. Kama kuna mzazi wa namna hiyo, naye pia ana matatizo. Naye pia ana matatizo. Kwa sababu gani? Niliwahi kukutana na mtoto mmoja anakunywa pombe. Anakunywa pombe. Nikamuuliza, hii tabia ya kunywa pombe ulianzaje? Akaanza kuniambia, baba yangu alikuwa anakunywa pombe. Kwa hiyo alikuwa ananituma pombe. Baba ananituma pombe, naenda kununua pombe dukani. Nikirudi naonja njiani, naonja pombe. Nikifika baba akiangalia pombe yake, anaona iko nusu. Ananiambia, mwanangu, usipende pombe, pombe sio nzuri. Japokuwa baba anakunywa pombe, lakini anamuonya mtoto wake na kumwambia usinywe pombe, pombe sio nzuri. Kwa lugha nyingine ni kwamba hakuna mtu anafurahia kuona tabia mbaya kwa mtoto wake au kwa ndugu yake. Hata wewe unayenisikiliza leo, uko kanisani, lakini ndugu zako wengine wako kwa waganga wa kienyeji, unajisikiaje? Hata wewe unayenisikiliza leo, uko kanisani, lakini kuna wadogo zako tunavyoongea sasa ni mwizi. Hata hapo nyumbani umwamini, ndio maana unafunga kufuli. Sikiliza, tabia mbaya inaondoa furaha. Tabia mbaya inaondoa amani. Tabia mbaya inavuruga mahusiano. Rahabu alikuwa na tabia mbaya. Sikiliza mtu wa Mungu, si kila mtu mwenye tabia mbaya anaifurahia hiyo tabia mbaya. Hebu nirudie, si kila mwenye tabia mbaya anaifurahia hiyo tabia mbaya. Kuna mwingine hataki, hapendi kabisa, hapendi, lakini ameshakuwa addicted, ameshaathirika na hiyo tabia mbaya. Anatamani kujinyofoa lakini hawezi. Nakumbuka niwe kukutana na kijana mmoja anavuta bangi. Akaniambia kabisa ya kwamba, mtumishi, sipendi bangi lakini nimeshindwa kuiacha. Anasema kabisa, sipendi bangi lakini namna ya kuiacha nimeshindwa. Sijui wewe unayenisikiliza una tabia gani mbaya usioipenda? Rahabu alikuwa na tabia mbaya, na kwa sababu ya ile tabia ya ukahaba, kuna baadhi ya watu walimtenga Rahabu. Kuna baadhi ya watu walimtenga Rahabu.
Ni hata wakina mama, ni wakina mama wachache wanaweza kutembea na mwanamke ambaye ni kahaba. Wasema mwenzangu, nianze kutembea na kahaba, jamii itanionaje? Jamii itanifikiriaje? Yawezekana kuna mzazi huko hapo unanisikiliza, hujui tabia mbaya za mtoto wako alizonazo. Hujui. Niwape mfano huu hapa. Siku moja tena nikiwa kanisani naendesha huduma za maombi, kanisa langu naitwa Buzuruga. Mama mmoja akanifata akaniambia ya kwamba, mtumishi, naomba uombee kijana wangu, yuko form 4 lakini hapendi kwenda kanisani. Ikifika wakati wa kwenda kanisani Jumamosi, yule kijana anaweka sababu, sababu, sababu. Leo ni mwaka wa pili mtoto wangu Jumamosi hakanyagi kanisani. Alipokuwa ananisimulia yule mama, nikamwomba, mama, naomba nionane na yule kijana wako. Akaniambia sawa. Nikaenda nyumbani, nikakuta dogo amekaa, nikamwambia kijana, tunaweza kwenda chumbani kwako tuzungumze? Akaniambia sawa. Tukaenda chumbani. Wakati tunaongea na kijana, tunaongea, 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 kijana akaanza kunielezea ukweli. Akaniambia, sikiliza mtumishi wa Mungu, mimi si ya kwamba sipendi kwenda kanisani, lakini nimeolewa. Mpenzi wangu mara nyingi ananitembelea Jumamosi nyumbani, na alishanipatia onyo, akija nyumbani lazima anikute, na mimi namheshimu mume wangu. Mtoto wa kiume anasema hayo maneno. Nilipokuja kumwambia mama yake, mama yake aliposikia alilia sana. Tukaomba na yule kijana, kumbe alikuwa na mapepo yaliyomfanya kuingia kwenye tabia za kipumbavu. Nami nataka niongee na wewe unayenisikiliza leo, mtoto wako ana tabia zipi usizozijua na unazishughulikiaje? Mtoto wako ana tabia zipi usizozifahamu ambazo ni mbaya, wewe unazishughulikiaje? Wewe unazishughulikiaje? Au swali la pili, unapokuwa unaombea watoto wako huwa unawaombea kitu gani? Unapokuwa unaombea watoto wako, wewe huwa unawaombea nini? Wazazi wengi sana hawajawahi kwenda moja kwa moja na kumwambia Mungu, shughulikia tabia mbaya za watoto wangu. Usione kila mtu amevaa koti ukadhani ya kwamba ni mwaminifu. Wengine makoti mengine yameficha tabia zao mbaya. Usione kila mtu anakuja kanisani ukadhani ya kwamba ni mtakatifu. Wengine wanakuja kanisani kuficha tu mambo yao mabaya. Lakini nampenda Mchungaji Mbaga. Jana ameandika hivi kwenye Facebook yake, kanisa ni kama gereji, kila mtu anakuja kushughulikiwa tatizo lake. Lakini ili tatizo lako lishughulikiwe ndani ya kanisa, lazima ujue namna ya kuungana na bosi wa kanisa ambaye ni Yesu Kristo. Lakini kama utakuja tu, unakuja na kuondoka, unakuja na kuondoka, uwe na hakika tabia zako mbaya zitaendelea kuwepo. Sikiliza yafuatayo. Jambo la kwanza ni hili: Mungu akihitaji maisha yako atakutafuta mahali popote ulipo. Mungu akihitaji maisha yako atakutafuta mahali popote ulipo. Mungu alikuwa anamhitaji Rahabu, japokuwa alikuwa na tabia mbaya, lakini Mungu alikuwa anamhitaji. Moja ya ombi lako mzazi unayenisikiliza leo ni kumwambia Mungu, kusudi lako lionekane kwa watoto wangu. Haijalishi wanakunywa pombe, haijalishi wanavuta bangi, haijalishi hawana mwelekeo, ombi lako liwe ni hili: Mungu, kusudi lako lionekane kwa watoto wangu. Magoti, unaongea kitu gani? Yoshua sura, Mathayo sura ya kwanza fungu la kwanza mpaka fungu la 5. Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza fungu la kwanza mpaka fungu la 5. Maandiko yanasema hivi: Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake, Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, Peresi akamzaa Estromu, Estromu akamzaa Aram, Aram akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi. Mstari wa 17. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14. Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Haya, nataka tuangalie hesabu. Mimi ni mtu wa hesabu na napenda mathematics sana, napenda hesabu sana. Sikiliza mtu wa Mungu. Rahabu ni kahaba. Rahabu ni kahaba. Japokuwa alikuwa ni kahaba, lakini Mungu alikuwa anamuhitaji Rahabu. Japokuwa Rahabu alikuwa ni kahaba, lakini Mungu alimuona Rahabu na akamshirikisha kwenye kumzaa Yesu. Biblia inasema toka Ibrahimu mpaka Daudi ni vizazi 14. Toka Daudi mpaka uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Toka uhamisho wa Babeli mpaka Yesu ni vizazi 14. Kwa hiyo mpaka Yesu anazaliwa ni vizazi vingapi? 14 mara 3, 42. Kwa hiyo vizazi 42 Mungu alikuwa ameviandaa ili vimlete Yesu duniani. Vizazi 42 Mungu alikuwa ameviandaa kumleta Yesu duniani. Ndani ya hivyo vizazi 12 Rahabu naye alikuwa ameandaliwa. Rahabu naye alikuwa ameandaliwa. Rahabu naye alikuwa ndani ya ule mpango. Mungu alimuona Rahabu kabla Rahabu hajazaliwa, ya kwamba Rahabu, wewe utashiriki kumzaa Yesu. Huyo mtu unayemuona leo ana tabia mbaya, ndani yake kuna kusudi la Mungu. Huyo mtu ambaye leo unamuona ana tabia mbaya, ndani yake kuna kusudi la Mungu. Na kwa sababu hiyo, ukimuona mtu yeyote mwenye tabia mbaya, usimcheke wala usimdharau. Usimcheke wala usimdharau. Msaidie na muombe. Ukiona mtu yeyote mwenye tabia mbaya, usimtenge. Nimeona kuna baadhi ya watu wanasema ya kwamba watoto wangu msiende kwenye nyumba ile, mme wangu usitembee na watu wale, mimi sili na hawa watu, mimi sikai nyumba moja na hawa watu, ni wachawi, wana tabia mbaya. Hujawahi kufikiri Mungu anafikiri nini juu yao.
Wahi kufikiri Mungu anafikiri nini juu yao? Ndiyo maana nataka nikwambie, ewe mtu wa Mungu unayenisikiliza leo, usimcheke mwanamke mmoja aliyeko hapa ambaye leo mme wake anakunywa pombe. Hujui ndani yake kuna mpango gani wa Mungu. Huyu ambaye anakunywa pombe kesho atakuwa mzee wa kanisa. Huyu kijana ambaye leo unamuona hafai, kesho atashirikishwa kwa mambo makubwa. Sikiliza mtu wa Mungu, kitu gani kinatokea? Mungu amemuona Rahabu. Wengine wanaona ukahaba, lakini Mungu anamuona Rahabu kama bibi yake na Yesu. Kwa sababu hiyo, siku zote Mungu anaangalia mwisho wa mtu kuanzia mwanzoni. Mungu anaangalia mwisho wa mtu kuanzia mwanzoni. Na wewe pia, kama unataka Mungu akusimamishe katika amani, jaribu kuomba kwa kuangalia tatizo la mtu kuanzia mwishoni mwake. Angalia mwisho wake, usiangalie mwanzo wake. Magoti, unaongea kitu gani? Nimeona kuna watu wanateseka sana wanapopita kwenye changamoto za maisha, na hata mwingine anaanza kumlaani Mungu na kusema, Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu siku zote anaangalia mwisho kuanzia mwanzoni. Unapokuwa unaomba, usiombe kwa kuangalia matatizo unayoyatazama, omba kwa kuangalia baraka zilizoko mbele yako. Unapokuwa unaomba, sikilizeni wanafunzi wa form 4, usiombe kufaulu mtihani wa form 4, omba Mungu akutafutie chuo cha kwenda wakati unasoma chuo kikuu. Angalia mwisho, usiangalie ulipo. Ukiangalia ulipo utakata tamaa. Ukiangalia ulipo utawatenga watu. Ukiangalia ulipo kuna watu hautawasalimia. Magoti, unaongea kitu gani? Nasema hivi, Wakristo wengi leo tunawaangalia watu kwa jinsi walivyo sasa. Hujanielewa? Wakristo wengi tunayaangalia matatizo kwa namna yalivyo sasa. Usiangalie matatizo kwa namna yalivyo, angalia baraka ndani ya matatizo. Hujanielewa? Nimeona kuna wazazi leo wanaumia wanapoona watoto wao wana tabia mbaya, hata usiku hawalali. Jamani Magoti, mtoto wangu, jamani ombea mtoto wangu kabisa, ombea mtoto wangu. Usiteswe na matatizo wakati una Mungu. Hebu nirudie, usiruhusu matatizo ya kutese wakati Mungu wako alishayashinda pale msalabani. Usikubali changamoto yoyote ikutoe kwenye mtazamo wa Mungu. Jifunze kuangalia kama Mungu anavyoangalia. Magoti, unaongea kitu gani? Sikiliza vizuri. Kitabu cha Yoshua sura ya pili. Yoshua sura ya pili na lile fungu la kwanza. Yoshua sura ya pili na lile fungu la kwanza. Maandiko yanasema hivi: Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kuipeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Hawa wapelelezi ni wacha Mungu. Hawa wapelelezi ni wacha Mungu. Wameaminiwa na taifa la Israeli. Wanachukuliwa watu wawili kutoka Israeli, wanaambiwa ya kwamba enendeni Yeriko mkapeleleze nchi ile, kabla hatujaingia nendeni mkaipeleleze. Nataka kuamini hawa watu walimuomba Mungu kabla hawajaenda na kumwambia Mungu, tumeaminiwa na taifa. Japokuwa Biblia haisemi kama waliomba, lakini Magoti najaribu kufikiri hawa watu walimuomba Mungu, na Joshua nadhani aliwapa vitu nini, Dondoo rejea, sijui ni dondoo, references, adidu za rejea. Asante sana engineer, nadhani uliwahi kuwa mwalimu zamani. Akawapa baadhi ya vitu. Kwa sababu gani? Joshua ana uzoefu wa kupeleleza nchi. Joshua ana uzoefu wa kupeleleza. Aliwahi kwenda kupeleleza akiwa na Kalebu. Si mnakumbuka wasomaji wa Biblia? Kwa hiyo anajua. Akawaambia, jamani sikilizeni, mnapoenda kupeleleza nchi, mnapoenda kuipeleleza ile nchi, mumtegemee Mungu sana. Mumtegemee Mungu. Na mtakapomtegemea Mungu, Mungu atawasaidia cha kufanya. Okay, sawa sawa sawa. Ya, okay, jamani mwende watu wawili, mwende, mwende. Wanaume wameshiba, mwende. Yawezekana waliomba, wakamwambia Mungu, tunaomba utusaidie tunapoenda kupeleleza nchi hii, utupatie majibu yaliyo mazuri, utupatie kila kitu, tunaenda sasa. Shwap, wanaenda. Wakati wanaenda, angalia kitu cha ajabu, wakaingia kwenye nyumba ya mwanamke kahaba. Swali, kwa nini Mungu aliruhusu wapelelezi waende kwenye nyumba ya kahaba? Hujanielewa. Kwa nini Mungu aliruhusu hawa wapelelezi waende kwenye nyumba ya kahaba? Jibu ni moja tu. Mungu alimuona Rahabu kabla Rahabu hajazaliwa. Mungu alitambua thamani ya Rahabu. Wakati wengine wanamuona Rahabu ni kahaba, Mungu anamuona Rahabu kama mwinjilisti. Katika maisha yako usiyatazame matatizo kama jinsi yalivyo, yatakufanya kuwa tatizo. Yaone matatizo kwa jicho la Mungu wa mbinguni. Usimwone mtoto wako leo amepoteza mwelekeo na we ukaanza kumfukuza nyumbani. Muone mtoto wako kwa jicho la Mungu. Mungu alimtambua Rahabu. Mungu alimuona Rahabu. Na mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, sikiliza vizuri. Mungu akikuhitaji hakuna wa kukuzuia. Mungu akikuhitaji hakuna wa kukuzuia. Unapokuwa unamwombea mtoto wako, unapokuwa unaombea tabia mbaya, wewe usianze kung'ang'ana, Mungu mbadilishe, mbadilishe, mbadilishe. Mwambie tu Mungu, kusudi lako lionekane ndani yake. Kusudi lako lionekane ndani yake. Kusudi lako lionekane ndani yake. Kwa nini? Hakuna mtu alizaliwa ili apotee. Hakuna mtu alizaliwa ili apotee. Kila mtu aliyezaliwa, Mungu amemwandaa uzima wa milele. Kila mtu aliyezaliwa, uzima wa milele ni kwa watu wote. Kwa watu wote. Nimeona kuna wanadamu hapa wanajua kuwatenga sana watu. Nimeona kuna wanadamu hapa hawapendi kushirikiana na watu wengine. Nimeona kuna wanadamu hapa wanajiona wao ni watakatifu sana kuliko wenzao. Nimeona kuna wanadamu hapa wanajua kunyoshea vidole sana watu wengine. Wanajua kunyoshea vidole sana watu wengine. Hujui mwisho wa mtu mpendwa. Hujui mwisho wa mtu utakuwaje. Usijaribu kumhukumu mtu wakati we mwenyewe hata mbinguni hujafika. Kwa sababu kuna baadhi ya watu kazi yao ni kunyosha vidole, we Nyamuandi utaenda mbinguni. Wewe Nyamuandi, nakwambia wewe Nyamuandi uende mbinguni. Huyo mtu ananyosha vidole kana kwamba yeye mwenyewe mbinguni ameshafika. Yeye mwenyewe bado anapambana na hali yake. Lakini yeye ndiye wa kwanza kunyoshea watu wengine vidole. Sikiliza, Mungu anawaambia wapelelezi, nendeni. Wapelelezi wale wakafika kwenye nyumba ya Rahabu. Nanyi wa Kristo mnafahamu mtaji wa kahaba ni mwanaume, hera ya kahaba ni mwanaume. Kwa hiyo Rahabu alipowaona wale wanaume wanaingia nyumbani mwake, tulitegemea kumsikia Rahabu anaanza, karibuni bwana, karibuni bwana. Ehe, mko wawili, wote wawili nitakuwa shilingi kiasi fulani, wewe shilingi hii, wewe shilingi hii. Lakini Unamsikia Rahabu anachokisema? Anaanza kuambia wale wapelelezi, tumesikia habari za Mungu wenu. Tumesikia habari za Mungu wenu. Japokuwa alikuwa ni kahaba, lakini alipata nafasi ya kumsikia Mungu. Japokuwa alikuwa ni kahaba, lakini alipata nafasi ya kumsikia Mungu. Yawezekana wewe ukawa sio kahaba, lakini usimsikie Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini? Rahabu alipomsikia Mungu, hofu ya Mungu ilionekana ndani ya Rahabu. Hebu nirudie, mtu mmoja anielewe. Rahabu alipomsikia Mungu, hofu ya Mungu ilitokea ndani ya Rahabu. Ndiyo maana husikii mahali popote, husikii mahali popote. Rahabu alipowapokea wale wapelelezi, akaanza kuongea maisha yake ya ukahaba. Bali Rahabu alipowapokea wale wapelelezi, akaanza kuambia, tumesikia habari za Mungu wenu, na tulipomsikia Mungu wenu mioyo yetu imetetemeka, hata mfalme hana amani. Kwa hiyo mfalme anawatafuta, mfalme anawatafuta. Ninawaficha kwenye nyumba yangu, ninawaficha kwenye nyumba yangu. Magoti, unaongea kitu gani? Huyu ni kahaba, lakini huyu kahaba amemsikia Mungu. Nataka nikuulize wewe ambaye hunywi pombe, uliwahi kumsikia Mungu kwenye maisha yako? Nataka niongee na wewe ambaye huna ukahaba, ulishawahi kumsikia Mungu kwenye maisha yako? Nataka nikwambie rafiki yangu, usipojua namna ya kumtafuta Mungu sasa, utakuwa msindikizaji kwenye safari ya mbinguni. Kuna watu wataenda mbinguni ambao hukuwahi kuwafikiria kwenye maisha yako. Kuna watu wataenda mbinguni ambao hujawahi kuwafikiria kwenye maisha yako. Kwa sababu leo kuna wale Wakristo ambao wana dini na wakaridhika na dini yao. Wakaridhika na dini yao. Hawana tena muda, hawafanyi maombi, hawasomi neno, hawatoi sadaka. Sisi wana ni wasabato bwana. Sisi wana ni wasabato. Kuwa msabato usiyemsikia Mungu utapata tabu sana. Kuwa msabato ambao maisha yako hayana hofu ya Mungu ndani ni tabu sana. Kuna wale watu wamekuwa na kiburi cha uzima, wamepata kiburi cha uzima, na hata wengine wana ujasiri mkubwa wa kwenda na kuwakemea wenzao, wa kwenda na kuwakemea wenzao. Tutakusifu kwa kukemea, lakini unaweza usijulikane mbinguni. Magoti, unaongea kitu gani? Rahabu akapata hofu ya Mungu. Alipopata hofu ya Mungu, akajenga imani kwa Mungu. Kwa nini? Imani chanzo chake ni kusikia. Warumi 10 mstari wa 17. Warumi 10 mstari wa 17. Maandiko yanatuambia imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia. Rahabu amemsikia Mungu. Baada ya kumsikia Mungu huyu kahaba, baada ya kumsikia Mungu, baada ya kumsikia Mungu, kitu gani kinatokea? Anamwamini Mungu. Anamwamini Mungu. Na kwa sababu anamwamini Mungu, angalia kitu Rahabu anachofanya. Rahabu anaitoa nyumba yake, anaitoa nyumba yake kama sadaka. Anaitoa nyumba yake kama sadaka. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, naomba unisikilize vizuri. Watu wengi hatujajua kumtolea Mungu sadaka kwa sababu hatuna imani naye. Hebu nirudie. Watu wengi leo hatujajua kumtolea Mungu sadaka ipasavyo kwa sababu hatuna imani naye. Magoti, unaongea kitu gani? Sio kila Mkristo anamwamini Kristo. Sio kila Mkristo anamwamini Kristo. Kwani kuna Wakristo wangapi wanaenda kwa waganga wa kienyeji? Kwani kuna Wakristo wangapi watoto wao wamevalishwa irizi?
Kwani kuna Wakristo wangapi hapa wanazini na wanadanganya ya kwamba hawazini? Magoti, unaongea kitu gani? Ukristo wako haupimwi na nguo ulizovaa. Moja ya kigezo cha kupima uchamungu wako ni sadaka. Mtu mmoja hajanielewa. Unadhani Ukristo wako unapimwa na kukata nywele kichwani? Kwa sababu kuna watu wanadhani Ukristo ni kukata nywele ziwe nchi moja. Wengine wanadhani Ukristo ni kuvaa magauni marefu kama Ellen White, kama aenda kutoa unabii. Kuna wengine wanadhani Ukristo ni kutokula nyama nyekundu. Unaweza ukayafanya hayo yote, lakini bado haujamwamini Yesu. Unaweza ukayafanya yote hayo, lakini bado Yesu hana faida kwenye maisha yako. Unaweza ukayafanya yote hayo, lakini bado jina lako halijaandikwa mbinguni. Magoti, unasema kitu gani? Nasema hivi, siku moja Yesu alikuwa anasafiri na wanafunzi wake, wamekaa ndani ya chombo, wamekaa ndani ya chombo, wanasafiri. Ghafla upepo ukatokea kwenye chombo. Wanafunzi wa Yesu wakaanza kusabura maji. Hivi kusabura ni Kiswahili kweli? Wakaanza kusabura. Hivi kusabura ni nini? Kiswahili cha kusabura ni nini? Mjaya, kusabura, kuyatoa kwenye mtumbwi. Wakaanza kusabura ringi. Wakaanza kusaburalization. Wakaanza kuyatoa maji, wanaanza kuyatoa maji, wanayatoa maji. Yesu alikuwa amelala. Kumbuka wanasafiri na Yesu. Yesu amelala. Wanafunzi wa Yesu wakaenda kumwamsha Yesu. Mwanatheolojia mmoja anaitwa Baraka Mganda anasema hivi, wale wanafunzi hawakwenda kumwamsha Yesu ili Yesu akemee upepo, bali waliona wao wanayatoa maji alafu Yesu ametegea analala. Kwa hiyo walienda kumwamsha naye ashike ndoo asitegee. Unasikia anachokiongea? Usidhani kila mtu ambaye yuko hapa kanisani anamwamini Yesu. Usidhani kila mtu ambaye yuko kanisani anamwamini Yesu. Imani yako itapimwa na utoaji wako. Imani yako mbele za Mungu haipimwi na attendance yako kanisani. Mtu mmoja anaenda kwa Yesu, anamwambia, mwalimu, nifanye nini nipate uzima wa milele? Yesu akamuuliza, unazijua amri? Yesu, toka nikiwa mtoto nimezishika. Akaanza kuzitaja, akataja, akataja, akataja. Yesu akamwambia, umepungukiwa. Sio ya kwamba umeishiwa, umepungukiwa. Umepungukiwa na kimoja. Kipi hicho Yesu? Mimi niko tayari. Kipi hicho? Yesu akamwambia, uza vyote ulivyo navyo. Uza vyote ulivyo navyo, uwagawie maskini, alafu kisha njoo unifuate. Jamaa akasema, kama mbinguni tunaenda tukiwa tumefirisika, hiyo mbingu mimi siendi bwana. Yaani niuze vyote, niuze vyote, niuze vyote. Sikiliza Mkristo mwenzangu, mahudhurio yako kanisani yana sehemu ndogo sana kwenye wokovu wako. Kuja kanisani, kukata nywele, kuvaa manguo marefu. Sasa sio ya kwamba ninahalalisha ya kwamba watu sasa waanze kuvaa viminisketi, ila tunataka niongee ya kwamba tuachane na dini za matendo au dini za kujionyesha. Nachotaka tukifahamu hapa ni kwamba tunatakiwa kumjua Mungu sana kuliko kujua vitu vingine duniani. Na moja ya kitu kinachochangia kujua kiwango chako cha uchamungu kiko wapi ni kwenye kumtolea Mungu sadaka. Rahabu akamsikia Mungu. Alipomsikia Mungu akawa na imani na Mungu. Akawaambia wapelelezi wale ya kwamba, jamani nyewe wapelelezi sikilizeni. Hapa mmeingia kwenye nyumba ya kahaba, lakini ni kahaba ambaye amemsikia Mungu. Hapa mmeingia kwenye nyumba ya mtu asiyependwa na watu, lakini asiyependwa na watu ila amemsikia Mungu.
Hapa mmeingia kwenye nyumba ya mtu ambaye anajiuza, lakini mtu anayejiuza ila amemsikia Mungu. Sasa ninatoa nyumba yangu, ninaitoa nyumba yangu, ninawaficha juu ya dari. Okay, tuwaulize maswali baadhi ya Wakristo wa matendo. Utajisikiaje siku ukisikia mchungaji wako amelala kwenye nyumba ya kahaba? Wewe utaongea nini? Wanatoka wale wapelelezi, wanakutana na baraza la kanisa. Aise, vipi? Tulikuwa tumelala kwenye hii nyumba kwa kahaba. Bwana, tulijificha hapa kwa kahaba. Hatuamini. Hata hiki kisa nilichokitoa cha nilinunua kahaba, nasema kweli Magoti ulinunua ngao? Yaani kuna wale mashirawadu kazi yao ni kuchunguza. Kazi yao ni kuangalia vitu vya nje. Kazi yao ni kuangalia nje. Kuangalia nje. Siku moja nitamtumia rafiki yangu Nyamuandi kwa sababu nimemzoea hata kasirika. Nyamuandi siku moja sasa hubiri hili la leo ulichukue vizuri. Usije ukasema kama Magoti amehalalisha sasa tujiachie. Hapana. Sikiliza, sio kila mtu ana sifa za kwenda kwa Rahabu kahaba. Unaweza ukajikuta unaenda kwa kahaba, badala ya kupeleka neno ukapeleka vitu vingine. Sikiliza, siku moja rafiki yangu Nyamuhandi amekaa mahali fulani, labda amekaa kwetu pazuri pabu. Kwetu pazuri pabu au baa inaitwa kwetu pazuri. Labda na Nyamuhandi ni mfanyabiashara, labda anataka kuonana na mfanyabiashara mmoja, wamekubaliana tukutane hapo tupange mikakati fulani. Nyamuhandi akakaa hapo akachukua juisi ya apple. Unajua juisi ya apple akamimina kwenye glass. Juisi ya apple ina rangi kama pombe. Alafu ile box akalitoa akamwambia dada yule mhudumu, peleka hilo box huko. Akabaki kwenye glass na juisi ya apple. Alafu akaja washikaji zake sasa, wakaja na bia ya Serengeti wakaweka hapo. Nyamuhandi anakunywa juisi yake ya apple, jamaa wanakunywa bia yao. Akatokea hapo shemasi wa zamu mwenye smartphone pale pale, akapiga picha papa, akatuma kwenye mtandao wa kanisa. Nyamuhandi naye tumjadili. Sikilizeni wa Kristo, no research no right to speak. Kuna watu wanabeba vitu juu juu sana, na migogoro mingi ya kanisa inajengwa na umbea wa watu. Yaani kuna watu ni wambea tu, ni watu ni wambea tu. Si ya kwamba sasa tusichunguzane, ila tu nataka nikwambie kabla hujaongea kitu upate namna ya kukidefend. Kukidefend ni nini? Kukitetea. Upate uthibitisho wa hicho kitu. Sio kuropoka tu. Sio kuropoka tu. Kuna watu leo wameacha kazi ya Mungu kwa sababu ya vimaneno vya watu. Maneno, na kuna watu wana vimaneno, vimaneno, vimaneno. Rafiki yangu, usiishi kwa maneno, ishi kwa neno la Kristo. Ishi kwa neno la Kristo. Wale wapelelezi wakakaa kwenye nyumba ya Rahabu. Walipokaa kwenye ile nyumba ya Rahabu, Rahabu ameshamsikia Mungu. Hana tena ajenda ya ukahaba ndani yake, ana ajenda ya Mungu kwenye maisha yake. Rahabu akaitoa nyumba yake. Wale wapelelezi wakatunzwa kwa Rahabu. Kitu gani kikatokea? Nataka nimalize sasa. Fungu la 9, Yoshua sura ya 2, fungu la 9 mpaka fungu la 14. Yoshua sura ya 2 fungu la 9 mpaka fungu la 14. Maandiko yanasema, akawaambia, tuanzie fungu la 8 Nyamuhandi.
Fungu la 8. Tena kabla hawajalala akawaendea juu darini. Huyu ni kahaba, anawafata wale wapelelezi aliowaficha, anawafata akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia juu ya Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka. Hayo ni maneno ya kahaba. Hayo ni maneno ya kahaba. Natamani usikie, hayo ni maneno ya kahaba. Mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihisani, ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea ihisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu, ya kwamba mtakapowaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu waume na wake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu. Ikiwa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii, kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa hisani ya uaminifu. Sikiliza, Rahabu anaingia agano na hawa watu. Amemsikia Mungu, akaamua kutoa nyumba yake. Usidhani ya kwamba ile nyumba kuitoa ilikuwa ni jambo jepesi kwa Rahabu. Aliamua kuhatarisha maisha yake. Kwa nini? Mfalme alikuwa amepata habari ya kwamba wapelelezi wameingia kwenye nyumba ya Rahabu. Lakini kwa sababu Rahabu amemsikia Mungu, hofu ya Mungu imeonekana ndani ya Rahabu. Rahabu akasema moyoni, liwalo na liwe, lakini Mungu amenyanyuliwa. Anaamua kuitoa nyumba yake. Nikuulize swali, mtu wa Mungu uliyeko hapa, wewe ikifika swala la utoaji huwa unawaza nini? Ikifika kwenye kutoa, sasa tunataka tumtolee Bwana, wewe unawaza nini? Naomba nikwambie kitu. Moja ya kigezo cha uchamungu wako kipo kwenye sadaka. Kipo kwenye sadaka. Je, unamjua Mungu au umjui Mungu? Kwenye sadaka. Ukiona yule mtu inapofika kwenye kutoa, anaanza watoto, watoto, nyumba yangu, shemeji yangu, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Ukiona hivyo, kuna shida ya kiroho. Kuna shida ya kiroho. Na Wakristo wengi tuna shida ya kiroho. Ikifika kwenye mambo ya Mungu, ikifika kwenye mambo ya Mungu, Magoti, unaongea kitu gani? Hujai kuona kuna watu wanaamka saa 11 kuwahi kazini, na kazini anaweza akakaa kwenye kiti kuanzia saa 2 mpaka saa 8 hachoki, lakini kanisani Jumamosi anachoka. Kanisani anachoka. Hujai kuona kuna mtu leo yuko hapa akienda kwenye mkopo, hata kama foleni ni ndefu kiasi gani, atasubiri mpaka zamu yake ifike. Lakini kuna wengine wameshaniambia, Magoti, by the way maliza. Hata hivyo namaliza.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Sikiliza, Rahabu akaitoa nyumba yake. Alipoitoa nyumba yake akawaambia wale wapelelezi, sikilizeni wapelelezi, nimeitoa hii nyumba, naomba mniambie, mtakapokuja kuitawala nchi hii, mimi mtanifanyia nini? Mimi mtanifanyia nini? Mimi mtanifanyia nini? Lakini angalia Rahabu anachokifanya. Sio mimi tu, nyumba yangu, baba yangu, mama yangu, ndugu zangu, nao pia mtawafanyia kitu gani? Kumbuka hawa ambao Rahabu anawaombea msaada ni wale ambao walikuwa wanamdharau kama kahaba. Hawa ambao leo Rahabu anawaambia jamani, mtakapokuja kumbukeni na nyumba ya baba yangu, kumbukeni na nyumba ya baba yangu, ni wale ambao walisema huyu mtoto amekuwa kahaba, anatudhalilisha. Sikiliza mtu wa Mungu, uliyemdharau siku moja atakuwa msaada wako. Uliyemdharau siku moja atakuwa msaada wako. Siku moja nilienda Muhimbili hospitalini kwenye kitengo cha figo. Nimefika pale, familia moja imekaa kikao kwa ajili ya nani atoe figo. Wakapimwa wanandugu wote, hakuna mtu ambaye walihusiana na yule mgonjwa ili figo yake itolewe. Ndugu yao mmoja ambaye ni Chapombe akanyosha mkono akasema, na wakati mnachagua watu mimi najua hamkunifikiria, kwa sababu by the way damu yangu mimi imejaa pombe, lakini na mimi niko tayari, mniangalie kama itafaa, toeni figo ya mlevi msaidie mtu. Walipopima ile figo ya yule jamaa ndio ikawa inahusiana na mgonjwa. Akasema japokuwa anko alikuwa ananidharau sana, lakini ngoja aishi kwa figo yangu. Hujaelewa anachokiongea. Usijaribu kumdharau mtu kwa sababu ana changamoto leo, hujui kesho yake juu yako. Usijaribu kumnyoshea mtu kidole kwa sababu leo biashara zake zimeenda vibaya. Wewe leo unasafiri kwenda China, mwenzako mambo yake yamevurugika, unaanza kumdharau, hujui kesho yako. Rahabu aliyedharaulika anajikuta anawaombea msamaha ndugu zake. Rahabu ambaye hakufaa, leo Rahabu anawaambia ndugu zake kitu gani kikatokea? Wale wapelelezi wakamwambia neno, fungu la 18, fungu letu la mwisho, fungu la 18. Sikiliza, angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu, funga kamba hii nyekundu katika dirisha, ili utele ulotuteremshia, nawe uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako na mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumba ya baba yako. Angalia kitu cha ajabu hapa. Wale wapelelezi wanamwambia funga kamba hii nyekundu. Swali, kwa nini wapelelezi walitembea na kamba nyekundu? Kamba nyekundu inamaanisha nini? Unaweza kuitafasiri utakavyoweza, ila kwa ajili ya somo la leo nihitimishe kwa kusema hivi. Kamba ina maana ya kifungo, ina maana ya kifungo. Nyekundu ina maana ya damu ya agano, damu ya agano. Kamba maana yake ni kifungo, nyekundu damu ya agano. Kwa hiyo wale wapelelezi walipewa kamba ili waende nayo kwa mtu anaitwa Rahabu. Na walipofika wakamwambia Rahabu, kwa sababu umetoa nyumba yako, chukua kamba hii nyekundu. Maana yake sadaka yako uliyoitoa inakuingiza kwenye kifungo cha agano jipya. Sadaka yako hii uliyoitoa inaenda kuyafuta mambo yako yote ya zamani, inaenda kuondoa tabia zako zote za zamani. Sasa Rahabu, wewe sio kahaba tena, wewe ni mama yake na Yesu. Wewe sio kahaba tena, wewe ni bibi yake na Yesu. Wewe sio kahaba tena, wewe unaingizwa kwenye Agano Jipya. Nataka nikwambie rafiki yangu, baada ya Rahabu kutoa nyumba yake, maisha ya Rahabu yalibadilika. Maisha ya ndugu zake yalibadilika. Biblia inatuambia ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanaingia Yeriko, wakazunguka kuta za Yeriko, zile kuta zikaanguka, nyumba ya Rahabu haikuanguka. Mji wa Yeriko ulivurugwa, nyumba ya Rahabu haikuvurugwa. Kitu gani kinatokea? Joshua akawaambia wale wapelelezi, mumkumbuke Rahabu. Rahabu akawa ameweka kamba dirishani, kamba dirishani, wakaiona ile kamba. Sadaka ina nguvu, sadaka ina nguvu ya kubadilisha matendo mabaya ndani ya mtu. Sadaka ina nguvu ya kukufunika kutoka kwenye tabia za zamani kwenda kwenye Agano Jipya. Mtoto wako ana tabia mbaya, wakati unamuombea, omba ukiunganisha na sadaka. Mme wako ana tabia mbaya, wakati unamuombea, omba ukiunganisha na sadaka. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sikiliza, sadaka hii sio rahisi kuitoa kama haujamjua Mungu. Wewe utabaki kumwombea mtoto wako aache tabia mbaya. Si yote yanataka maombi, mengine yanataka sadaka. Hakuna mahali popote Rahabu alihubiriwa kuacha ukahaba, lakini alimsikia Mungu. Lakini alimsikia Mungu. Alimsikia wapi? Sisi hatujui. Inawezekana alikuwa baa, walevi wanaongea, ah, jamani, kuna Mungu bwana. Rahabu yuko pale anajiuza, japokuwa anajiuza lakini anamsikia Mungu. Japokuwa anajiuza lakini anamsikia Mungu. Na kuuliza swali, wewe ambaye umekuja kanisani, umepata neema ya kumsikia Mungu live, unamwamini kiasi gani? Wewe ambaye uko hapa, wahubiri wanakuja kukuhubiria, umepata kibali cha kumsikia Mungu, unamwamini kiasi gani? Wenzako ni makahaba lakini walimsikia Mungu. Wewe ambaye si kahaba, Mungu ni nani kwenye maisha yako? Kitu gani kikatokea kwa Rahabu? Rahabu akachukuliwa yeye na ndugu zake wote, wakaingizwa ndani ya taifa la Israeli. Rahabu akabadilika kutoka kuwa mpagani na akawa mwana wa Israeli. Rahabu akaishi kwenye Israeli, akakaa umo umo, akaolewa umo umo. Na wakati Yesu anazaliwa, na Rahabu alihusika. Wakati Yesu anazaliwa, na Rahabu alihusika. Wewe unahusika kwa lipi kwa ajili ya Yesu? Okay. Wewe unahusika kwa lipi kwa ajili ya Yesu? Mungu atubariki sana. Nataka nikuulize swali kabla sijaomba. Una kitu gani ambacho umemfanyia Mungu toka umezaliwa hadi leo? Toka umezaliwa hadi leo kuna kitu gani umemfanyia Mungu? Na kuuliza swali la pili. Katika mibaraka yote ambayo Mungu amewahi kukupa kwenye maisha yako, ni lini ulitoa sadaka bila kunungunika? Ni lini ulitoa sadaka bila kunungunika? Nataka nikuulize swali lingine, ni hili. Toka umeanza kuwa na hela, ni lini uliwahi kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya Mungu wako? Kama Rahabu alivyofanya. Ni lini uliwahi kwenda kwenye akaunti ukatoa hela zote kuja kuweka alama kanisani? Sikiliza, uchamungu wako haupimwi na atendesi yako kanisani. Uchamungu wako unapimwa na jina lako kuandikwa mbinguni. Na moja ya kitu kinachotumika ni sadaka. Ni sadaka. Unaweza ukaendelea kulalamika, Mungu ataandika malalamiko. Utaendelea kulalamika. Tulijifunza juu ya talanta siku ya juzi, siku ya jana. Tukajifunza talanta. Mwenye talanta 5 akazalisha 5, mwenye 2 akazalisha 2, mwenye 1 akalalamika. Hata ile moja Akanyang'anywa. Usikubali kuwa Mkristo usiyekuwa na faida kwa Kristo. Usikubali kuwa Mkristo usiyekuwa na faida kwa Kristo. Mimi pamoja na wewe, Mungu atusaidie. Mimi pamoja na wewe, Mungu atusaidie. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Leo tena umetufundisha juu ya Rahabu na namna sadaka ilivyomsaidia kumtoa kwenye dimbwi la ukahaba na kuingia kuwa Mkristo aliyeshiriki kuzaliwa kwako. Nasi pia tusaidie tuwe na imani na wewe. Nasi pia tusaidie tuwe na imani na wewe, ili majina yetu yafae kwa ajili ya uzima wa milele. Tupe kamba nyekundu mchana wa leo. Tupe kamba nyekundu kama ishara ya kifungo cha agano jipya. Asante kwa sababu umetusikia. Asante kwa sababu unajibu. Asante kwa sababu tumekuonja. Asante kwa sababu tumeamua kubadilika. Ndivyo tunavyoomba, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.